Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Resilient Defender 2024 ni mazoezi ya kijeshi yanayoendelea. Ni zoezi la kwanza la kijeshi la NATO. Ni zoezi la kwanza kubwa zaidi la kijeshi la NATO tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Ni wanajeshi zaidi ya 90,000 wanashiriki katika zoezi hilo. Askari wanasonga mbele kwa kasi wakiwa na silaha za kila aina katika mazoezi hayo. Wanajeshi wa Norway wanaingia katika mazoezi hayo na kushiriki kama Warusi, wanashiriki kama adui wa NATO, wanakuwa kama vile ni wanajeshi wa Urusi. Wanatembea haraka haraka kwenye magari ya theluji, kwenye tambarare zenye theluji, na wanalala usiku kwenye maeneo ya wazi kwenye baridi kali. Wanaigiza kama wanajeshi wa Urusi. Wanaigiza kama wanajeshi wa Urusi, huku wanajeshi wengine wa NATO wakiwafukuza na kupambana nao. Wanataka kuwaangamiza. Ni zoezi la kweli la mapambano. Wenzao wanawafukuza kwa nyuma, wanataka kuwaangamiza kama wanajeshi wa Urusi vile. Ni wanajeshi zaidi ya 90,000 wako kwenye mazoezi hayo, wanajeshi wa NATO. Mazoezi hayo kwa muda huu yanaendelea katika jangwa la Finnmark. Jangwa la Finnmark liko kaskazini mwa Norway na Norway ni jirani yake Urusi. Ni karibu na mpaka wa Norway na Urusi. Mazoezi haya yanafanyika kwenye mpaka kati ya Urusi na Norway. Ni mlangoni kabisa, mlangoni mwa Mrusi. Ndiyo, NATO iko mlangoni kwa Urusi, inagonga mlango huo. Mpaka wa Norway na Urusi una urefu wa kilomita 180. Usisahau kwamba kuna Finland. Urefu wa mpaka kati ya Finland na Urusi ni kilomita 1200. Urusi inaitisha NATO. Huo ndo ukweli. Urusi inaitisha NATO mpaka NATO sasa imeisogelea karibu Urusi, imeisogelea mpaka mlangoni. Urusi inaitisha NATO. Ndiyo, nina uhakika kwamba Urusi ni tishio kwa NATO. Tunahitaji kuwa na nguvu zaidi katika miaka 5 mpaka miaka 10 ijayo. Si maneno yangu. Hayo ni maneno ya Lieutenant General Carl Johan Edstrom. Huyu jamaa ni kamanda wa majeshi ya Uswidi katika NATO. Anakiri wazi wazi. Anakiri kwamba Urusi inaitisha NATO. Urusi inaweza kushambulia mwanachama yeyote wa NATO ndani ya miaka 10 ijayo. Bara la Ulaya liko vitani. Inabidi NATO itathimini. NATO itathimini tabia za Urusi. NATO itathimini uwezo wa Urusi. NATO ipate picha kubwa dhidi ya Urusi. Na NATO iwe tayari kwa lolote lile kukabiliana na Urusi muda wote ule. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya afisa wa jeshi la Marekani Admiral Doug Perry. Ni NATO na Urusi. Natoa habari kwa hoja, natoa habari kutokana na kinachoendelea duniani, natoa habari zenye ushahidi wa nini kinachoendelea. Kama una hoja, basi tupia maoni yako, tuone wewe una hoja gani, tuone wewe unajua nini, tuone wewe una habari gani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.